Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for those who are coming back. Thank you so much for the returning subscribers. Thank you so much for those who are subscribing. Nawapenda sana tena zaidi. Naona watu wengi wakiniuliza kwani umenyamaza aje? Haufanyi analysis ya hii mambo na Freddy? Nimekuwa nikiwatch but I've not been feeling well. And so tuna hope everything will be okay to Freddy. Hii ni vita ya kiroho, lakini sasa juu tunaona pastor ameingililia, tuna hope that everything will be good, kila kitu kitaenda sawa. Hakuna ambalo linalomshinda Mungu. Na wakati tumejua, wakati mganga amejulikana, hiyo ndio inakuanga kuisha nguvu kwake, hiyo ndio inakuanga mwisho wake. Tusome na Nguku wa Nguli. Nguku wa Nguli alikuwa anasumbua Senior Dave sana, lakini ilifika mahali ikafika mwisho. So hata Freddy, tunaona Pastor Joshua ameingililia, tumeona Ndolo wako pale, tunaona watu wengi wako pale kumsaidia. Moso Senior Dave. Senior Dave ameshikilia Freddy sana na that is a true friend. Senior Dave and Freddy, those are true friends. Sababu huyu akipatwa na shida anamshikilia yule, huyu akipatwa na shida anamshikilia mwenzake, which is so good. But now sababu pastor amefika pale, mimi hata Baba Freddy simuoni vizuri. Baba Freddy pia naona ni kama kuna kitu alifanywa, ni kama hata yeye amenyamazishwa na hiyo uchawi. Hata kama Freddy anasema babake haongeangi sana, this is too much. Guys, angalia mahali Freddy alifaint. Wakati Freddy alifaint, babake hata hakuonyeshana kama ameshtuka. Hakuonyeshana ni kama kuna kitu kubwa imeendelea. Yeye ako tu pale comfortable, amenyamaza tu, hata angalii kando ama hata angalii kijanake, ye ako tu hapo. Alafu mnaniambia this is normal. This is not normal. Huyu mwanaume nafikiria anaweza kuwa pia amerushiwa hizo mandawa, asiongee, anyamaze tu. And that is also the target yenye wanataka kufanyia Freddy. Sababu nikiangalia hawa watu target yao tu wanataka kumaliza Freddy. Just like I said to the previous video, Freddy ndio analeta hii shida yote, sababu ya kubarikiwa kwake, sababu ya kuangalia, wakaona nyota ya Freddy, wakaona sasa wataanza kutesa wasasi wao sababu ya Freddy. Hii nyumba kupomolewa, wanataka ipomolewe sababu tu ya Freddy. So yule mtu mwenye anapigwa vita hapa ni Freddy, na Freddy anahitaji kuombewa sana. Kitu ingine, Freddy, usiogope kuacha hapo, sababu mashamba ina mikingi, watu wengi wanauawa. Naona watu wengi wakisema that hiyo shamba iuzwe, lakini hata kuuza hiyo shamba haitakuwa rahisi. Kutaibuka vita, vita yenye itakuwa kali sana. Mi ningesema Freddy tu akubali venye mafansi wanasema tumchangie, akubali tu achangiwe, atafute mahali. Ni watu wengi sana wanaishi kwa rent, ni watu wengi sana wanaishi ambao kwenye sio kwao sababu tu ya maisha yao. Ni watu wengi sana walitoka nyumbani sababu ya hizo vita. So Freddy, kama wazazi wako tu wanaweza saidika, wapate mahali tu kwa kukaa, the better. Hata kama hawa wazazi kwanza watakaa hata kama ni kwa rento, by the time sasa shamba ikuje kupatikana na nyumba kujengwa ingine, the better. Sababu hapa tunakimbizana na life. Hapa tunaangalia life ya Freddy, tunaangalia life ya wazazi wao. Nao watu ambao wanapigana na wao wanaonekana ni watu wenye wako na ubaya mwingi sana. Ni watu wenye wanaweza fanya kitu chochote, sababu wako ready kufanya kitu chochote, mbora tu hawa watu watoke hapo. Something else, sahii tunaona pastor ameingililia na Ndolo. Huh? Thank you so much. Lakini sasa if pastor anaweza omba, aombee hiyo familia, aombee hizo mboma, azunguke huko akiomba, hata kama ni kuface yule mganga, na sababu tunajua Pastor Joshua is a very powerful pastor.
Kama anaweza tu zunguka huko akiomba, arudi aende afesi yule mganga kama venye alikuwa na face Ngũkũ wa Ngũlĩ. Ngũkũ wa Ngũlĩ anaogopa Pastor Joshua sana. So tuna hope hata huyu akiona Pastor Joshua na ile ombi Pastor Joshua anaenda kuwekelea pale, atasema kwenye huyu mama ako na atatoa mama Freddy. So tuna hope saizi mambo itaenda sawa. Senior Dave, acha kukasirika, usikasirike. Binadamu ni binadamu na binadamu wako na ruhusa ya kusema chochote chenye wanataka. Wewe tu ndio utaonyesha, wewe ndio utasimama Senior Dave, na sababu tunajua umevumilia mengi. Kukaa kwa kina Freddy hizo siku zote ni kuvumilia, na Mungu atakubariki sana na uendelee kushikilia Freddy. Tunakupenda sana, tunawapenda sana and God bless you abundantly.